Ameshaona ni mama, kashaona ni dada fulani, kashaona ni binamu fulani.
Na kingine ukikutana hiyo kusema gweti mwanamke mwanaume anachunguza simu ya mwanaume, ni ile atamwambia niazime simu yako. Anakwambia ni kipindi chetu cha Shamsham kama kawaida yetu kila siku Ijumatatu hadi Ijumaa. Ni saa 3:19 ndani ya mjengo wa Black FM. Natumaini leo tuna mada. Na mada yetu ni
Mada yetu ya leo, mpenzi msikilizaji wa 94.9, anakuambia hivi ni kweli mwanamume akikuchunguza katika hivi ni kweli mwanamume akikuchunguza, hivi ni sahihi mwanaume akikuchunguza katika simu yako inakuwa ni sahihi
Je, hivi ni kweli mwanaume akikuchunguza, yani tuseme mwanamke, mchumba au hususan mke au mpenzi, je, ni sahihi kukuchunguza simu yako, kukupekua simu yako, je, ni sahihi?
kukuchunguza? Ni sahihi?
Mimi kwa mtazamo wangu, mimi Charmante, bila kuchelewa, naweza nikasema ni kama watu wapenda nao si sahihi kivile.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Kwa nini haupendi kumtia uaminifu? Cha kwanza ni uaminifu. Muamini mwenzako. Muamini mwenzako, simu itakusaidia nini? Bali unaweza ukampekua ukakutana na SMS isiyokuwa na maana, alafu baadaye ikakufanyia ikaleta ukorofi ndani au ikaleta ukorofi kwenye mapenzi. Inabidi kuachia, yani kupuuzia. Wewe kama wewe ushamwamini na mshakuwa naye katika uhusiano wa mapenzi, amini mwenzako mia kwa mia. Japokuwa shetani anapitua, yani shetani huwa anadanganya mwanadamu, lakini usiitiki kipengele sana shetani. Wewe muamini mwenzako, simu bali inabomoa sana kuliko kujenga.
Haijengi.
Mtu anaweza kukuandikia SMS mpenzi au sheri, sio mpenzi wako, sio sheri wako, wala amko kiukaribu cha hivyo, lakini inakuwa ni neno tu kawaida, terme.
Oh, kwa upande wangu mimi Rahma kama Rahma naona kama ni sahihi kunichunguza katika simu yangu. Kwa sababu gani? Anavyochunguza katika simu yangu anakuwa anapata ule uhakika. Unajua siku hizi ndoa nyingi zinavunjika kupitia simu. Kumbe pale ambapo anakuchunguza simu yako anajua, aha, huyu mke wangu hana kitu, yani kuna vitu fulani, kuna tabia fulani anakuwa hana. Lakini pale ambapo utamnyima kukuchunguza simu yako, kwanza utamwekea question mark katika akili yake, mbona mke wangu ananikatalia au mbona mpenzi wangu ananikatalia mimi nisimchunguzie simu yake, je, kuna nini? Kwa hiyo lazima atakuwa tu na maswali mengi, lakini pale ambapo utakamwachia, ona simu hii hapo, chunguza utakavyotaka, ule uaminifu na kuwepo, halafu hawezi akakufikiria vibaya. Kwangu mimi naona ni sawa tu.
ni kweli.
Yeah.
Nami leo niko pamoja nawe.
Yeah.
Kwa sababu wewe unamfichaje kwa mfano wakati unajua ni huyo huyo?
Hapo sasa.
Na kwa nini sijaukata kauli? Kwa nini huwa watu wengi si mko kwenye mahusiano au mko kwenye ndoa au mko vyovyote tu, kwa nini kila mmoja anatia code katika simu yake?
Ndio.
Okay.
Kwangu mimi Charmante, siwezi nikamchunguza mwanaume. Na mwanaume kama iko, Wafaransa wakwambia mwanaume kama iko develope mkichwa, mwanaume mwenye alishafunguka mkichwa, usiingilie sana mwanamke, maana ukiingilia
Aishakuwa akili yake.
Unajua Charmante sio question ya kumchunguza.
mwanamke
Hapana. Ana uwezo wa kushika simu ya mke wake, simu ya mpenzi wake, kwa sababu ana uhakika atakuta kibaya.
Ndio.
Huenda alimwambia nitumie hiyo video, au unakutana nataka namba fulani, watu waambia subiri nikutumie, na wakati kwa mkazi utampa tu
Naomba, yes, nimeipenda. Nao nasikia uvivu.
pana
Lazima utamwambia chukua simu.
ajitumie. Yeah. Na katika ile kujitumia ndo patatokea kibaya au
utampa, lakini
Yes.
panaweza pasitokee.
Yeah.
Yeah.
na pako yangine utamchunguza aje? Nikwambie kama ya pana ingine pako private yetu ya familia, mimi na familia yangu, mimi na mama yangu, mimi na ndugu zangu, tumetoka naye, tumeziwa limoja, tumbo limoja, pana yale tuna, yani ni siri. Kwa nini mwanaume
Na yeye Charmante, yule mwanaume ana akili, sio kama hana akili.
Sikia nikwambie Charmante, akiona ni pameandikwa mama hata kuchunguza.
pana wengine anataka kutizama,
Hapana. Hapana.
Hapana.
Hiyo mimi
Sio wote.
Impossible, naikataa.
naikataa.
Hawezi akaichunguza sababu ameshaona ni mama, kashaona ni dada fulani, kashaona ni binamu fulani.
Hiyo naikataa. Na kingine ukikutana hiyo kusema gweti mwanamke mwanaume anachunguza simu ya mwanaume, ni ile atamwambia niazime simu yako. Anaanza maoja mengi.
Yes.
Ndio maana na mwanaume afika anapata ile hofu.
Anakuwa na hofu, ana question.
Ndio.
Huyu mwanamke wangu kwa nini ananikatalia nisimshikie simu yake?
Lakini akikwamba nipe simu yako unampa tu direct.
Chukua. Hawezi
Hawezi kupata hata ule uwezo wa
Lakini
akakuhofu kabisa.
kuchunguza.
nawasikia, lakini kwa sasa ni yani tuseme majority watu wengi katika mahusiano ya kimapenzi nyumbani, hata pia wako kwenye ndoa ni wachache sana. Kila mtu anakuwa na kodi yake na si lazima kujua ile kodi.
Na ukishakuwa na code, mimi nasema kwa katika ndoa, lazima mume wako ajue kodi yako. Kwa sababu kuna kufa. Unaweza ukafa, ile kodi inaitwa nani? Kama mimi simu yangu naweka fingerprint na naweka password ya kwangu, lakini password yangu mume wangu anaijua.
Ndio.
Pale ambapo nitakufa, hakuna mtu anaweza kuweka fingerprint nani ikatoka. Lakini akiweka password ya kawaida inafanya nini?
Inatoka.
Inatoka.
Basi mpenzi msikilizaji wa Radio Black FM, natumai uko kwenye kipaza sauti kupitia 94.9. Hapo unatusikiliza watu wote tofauti hapa Bujumbura na watu wako mbali ya Burundi, hata hapa Burundi.
Kabisa.
Mpenzi msikilizaji, natumai ukiandika tu Black Media kwenye runinga yetu TV, mnatuona live bila chenga yoyote.
Kabisa.
Unaweza ukaandika maoni yako hapo chini kupitia mada yetu, au kama wewe uko na maana Radio Black FM tuna uwezo, tunasikika dunia nzima kupitia option.
Kabisa.
Online radio.
Yes.
Yani option. Natumai unaweza ukapiga simu yako watu wa huko mbali ya Burundi. Namba ya simu kila siku tunahitaja haibadiliki, ile ile 65.
Ni ile ile. 609 609.
65 609 609.
6NF 6NF.
Na unaweza ukapiga simu yako au ukaandika SMS, lakini nikujuze tu msikilizaji wetu wa 94.9, kama una biashara yako tofauti, waimbio hapa Radio Black FM tuko tayari kwa kutangazia ili biashara yako iwe isonge mbele zaidi, ijulikane zaidi, maana Radio Black FM tunasikika dunia nzima.
Ukatuma SMS. Kabisa. Naam.
Mnakaribishwa biashara vyote na harusi, masherehe tofauti, karibuni kwa sana hapa kwenye ofisi ya Black FM.
Kabisa.